Mwanamke mmoja
One woman
katika siku za manabii,
on the days of the prophets,
mumewe alikuwa pastor, alikuwa miongoni mwa manabii,
her husband was a pastor, and he was among the sons of the prophets.
lakini akawa ni mtu asiyefuata maneno ya unabii,
But then he was not going according to the word of the prophets.
akafa akaacha madeni.
And he died and left debtors.
Mama naye akawa ameshika njia hiyo, akaona mtu wa Mungu Elisha,
And that woman had also gone that way. So he met the man of God, Elisha.
mtu wa Mungu,
Man of God,
mume wangu wewe unajua alikuwa nabii
my husband, you know he was a prophet.
na alikufa ameacha madeni, na wale wadeni wamekuja kuchukua watoto wangu waende kujilipiza, niombee.
And he died, left debts to us. And the debtors have come to take my children, that they may go and sell them. So you pray for me.
Sasa nikufanyie nini mimi?
So what do I do to you?
We wanililia nikufanyie nini?
You are crying to me. What do I do to you?
Alikuwa ameacha ushauri wa Mungu wa Israeli.
She had left the counsel of the God of Israel.
Mungu wa Israeli anasema, haleluya, yeye huinua wanyonge kutoka mavumbini,
God of Israel is saying, hallelujah, he will uplift the weak from the dust.
anainua taifa litendalo haki.
He lifts a nation that does what is right.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini mimi?
So Elisha asked him, what do I do to you?
Una kitu gani nyumbani mwako?
What do you have in your house?
Sina kitu, ni mafuta kidogo.
I have nothing. It's only some little oil that I have.
Ehe, hiyo mafuta. Mungu kwanza, majirani kwanza, ujaze bakuli zao.
Then God first, to your neighbor first, and then with your bowls.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Uzuri huyu mama
The one thing good for this woman, she was seeking counsel from the God of Israel.
alitafuta ushauri kwa Mungu wa Israeli. Shida zake akazipeleka kwa nabii,
Her problems, she took them to the prophet.
akaongozwa kwa la kumuokoa.
She was guided in a way that will bring her salvation.
Hayo mafuta kidogo na huo mshahara kidogo, wataka uinuke.
The little oil you have and that little salary you have, you want to be to lift up or to stand up to God first, or to your neighbor, that is Jesus.
Mungu kwanza, jirani ni Yesu. Ana bakuli la zaka na bakuli la shukurani na bakuli la sadaka na bakuli la kujenga makanisa
He has a bowl of tithe. He has a bowl of tithe, thanksgiving, a bowl of alms, and together with church constructions,
na bakuli la kutoa vitu ili upate vitu.
and bowls of giving things that you may receive things.
Amen.
Amen.
Akaambiwa enda ujaze bakuli hizo.
She was told, go and fill those bowls.
Kwa nini anafaulu?
Why is she successful?
Maana alitafuta ushauri kwa Mungu wa Israeli.
Because she took counsel, or she inquired counsel from the God of.
Wewe ushauri wako utafuta wapi?
So where are you seeking your counsel from?
Hata hufaulu kila siku.
Until you have no success every time.
Mkristo mnyonge kila saa.
A Christian who is weak always.
Mtu ambaye amemfanya Mungu kuwa tegemeo anaonyeka, anafundishika.
A person who has made God to be his dependent can be taught.
Maonyo hayaoni ni kudharauliwa,
You don't despise warnings.
kufundishwa haoni ni kufedheheshwa,
You don't take warnings as a way of being dismayed.
kuonya anakuitwa kupendwa,
Being warned means you are loved.
kukemewa anakuita kupendwa.
To be rebuked, you are calling that to be loved.
Maana mwana apendwaye hurudiwa.
Because when a child is loved, he is reproved.
Ndio Paulo anasema, ikiwa ninyi hamna kurudiwa, basi ni wana wa laana.
That's why Paul is saying, if you are not reproved, then you are a cursed children.
Lakini mwana wa halali anakubali kurudiwa.
But then a legitimate child will agree to be reproved.
Kesho utamuona ana mema ndio yale,
And tomorrow you find him, he has some progress.
ana mema ndio yale, ana mema ndio yale, ana mema ndio yale, ana mema ndio yale.
He has some good things. He has some good things in his life. He has some good things in his life. He has some things will come.
Wewe umekufa wapi?
So where are you dead?
Ni mahali gani huoni Mungu akifanya kazi?
Where are you not seeing God working with you?
Je, pale mahali hufaulu?
Where you have no success?
Hata usifaulu miaka enda miaka rudi, ushauri wako utafuta wapi?
For many years you have no success. Where are you seeking your counsel from?
Msaada wako umeuweka wapi?
Where is your assistance coming from?
Tumaini lako umeliweka kwa Mungu yupi?
And where is your hope coming from?
Je, ni Mungu wa Israeli yule wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo?
Is it from the God of Israel? The God of Abraham, Isaac, and Jacob?
Mungu wa baba yetu missionary?
The God of Father Missionary?
Yeye ndiye msaada wako?
He is our sister. Is he your assistance?
Mtu ambaye ameweka msaada wake kwa Mungu wetu huyu haoni aibu kusema unyonge wake, haoni aibu kuungama dhambi.
A person who has put his assistance in this God is not ashamed of speaking about his weakness. Is not ashamed of confessing his sins.
Haleluya!
Hallelujah.
Haangalii heshima yake, mradhi kuna dhambi na mhukumu, atanena ile kweli.
He doesn't look at his honor. Provided there is a sin condemning him, he will speak it out.
Haleluya! Maana hiyo ndio njia imewekwa ya kutakasika.
Hallelujah. Because that is the way put for you to be sanctified.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mtapona.
Confess all your sins, you one to another, and pray for one another that you may be healed.
Haleluya, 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 haleluya!
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Tangu siku hiyo mpaka kesho, nyumbani kukaingia baridi na unyevu.
So from that day up to date, there was coolness or calmness in the house.